Na mtazamaji wa Vision Media TZ Online TV pamoja na Standard Radio, karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu yanayozidi kujiri katika jamii, ikiwemo katika siasa, uchumi, jamii, michezo na kadhalika. Leo tupo hapa msikiti wa Takwa Babati mjini, na tumekutana na Sheikh Adam Zuberi. Atakwenda kujitambulisha, atajieleza pia cheo chake na tutazungumzia kwa ufupi kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu sana Sheikh Adam.
Shukran sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kufika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni miongoni mwa nguzo za Uislamu ambazo nguzo za Uislamu ziko tano, lakini hii ni miongoni mwa nguzo ya nne ya Uislamu ambayo Waislamu wote ulimwenguni inatakiwa kwamba waitekeleze, na si nyingine isipokuwa ni mwezi huu ambao wafunga ama unaitwa mwezi wa saumu, vyovyote tutakavyoita, lakini ni mwezi wa kufunga. Na tunaposema nini maana ya funga, ina maana kuu mbili. Maana ya kwanza tunaita kilugha na maana ya pili tunaita kisheria. Ima kilugha, neno saumu lina maana kujizuilia kufanya jambo lolote lile la kawaida. Katika Qur'ani tunafahamishwa kuwa Bibi Maryam baada ya kumzaa Nabii Isa alayhi salam alijizuilia, yani alikuwa katika saumu ya kutokusema juu ya mtoto, juu ya hali ya mtoto ambalo alikuwa anatarajia watu wamuulize. Allah anatukumbusha katika Qur'ani katika sura 19 aya 26, Mwenyezi Mungu anasema, na kama ukimuona mtu yeyote akauliza habari za mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa mwingi wa rehema kuwa nimefunga, kwa hiyo leo sitasema na mtu. Kwa hiyo hii tunaita kilugha kwamba ni saumu. Kwa mtu yeyote yule atakayekuwa ana jambo lake ambalo amekusudia kutokufanya ama kutokusema, basi anaweza kufunga katika sura hiyo ya awali kwamba kilugha. Ima katika sheria ya Kiislamu, kufunga saumu ni kujizuilia na kula na kunywa na kujamiana ama kuingiza chochote katika matundu ya mwili, na kuanzia ile alfajiri ya kweli mpaka kuingia magharibi. Haya mambo yote mawili inatakiwa kwamba watu waweze kujizuilia. Kwa hiyo katika sheria ya Kiislamu kufunga ni kujizuilia kula, kunywa, kujamii, kuingiza kitu chochote katika matundu ya mwili na kujizuilia kumwasi Mwenyezi Mungu kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuingia magharibi. Lengo la somo katika Uislamu ni kumwezesha mja awe mcha Mungu, ndio lengo lake. Yaani tunafunga lakini ni la lengo kwamba tuwe wacha Mungu kwa kufuata maamrisho yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake yote aliyokataza. Hivyo ili funga hii itimie, mfungaji pamoja na kujizuilia na kula na kunywa na kujamii, hana budi pia kujizuilia na kitendo chochote kitakachompelekea kuvunja amri hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana nyingine, ili saumu ya mfungaji iwe na maana yenye kufikia lengo lile la kuwa wacha Mungu, kwa mfungaji hana budi kujizuilia ama kukifungisha kila kiungo chake cha mwili. Tunaposema kila kiungo chake cha mwili, tunaangalia macho yake, ulimi wake, masikio yake, mikono yake, miguu yake, pamoja na fikra zake na matendo aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema funga ya macho ni kujizuilia kutazama yale yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema funga ya ulimi ni kujizuilia na mazungumzo yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile kusema, kusengenya, kusema uongo, kugombana, kusema maneno ambayo hayana maana yote katika ulimwengu na kadhalika. Funga ya masikio ni kujizuilia kusikia yale yote aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga ya miguu ni kujizuilia kuendea yale yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na funga ya fikra na hisia ni kujizuilia fikra na dhana mbaya ambazo zinazopelekea kuvunja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika maana hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari, akasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, amesimulia kuwa Mtume Mwenyezi Mungu amesema, yule ambaye haachi kusema uongo na haachi kufanya vitendo viovu, Allah hana haja na kuona kuwa anaacha chakula chake na kinywaji chake. Allah hana haja na funga yake. Bukhari. Ima katika hadithi nyingine inasema Abu Huraira ameeleza kuwa Mtume Mwenyezi Mungu amesema, ni wangapi wamefunga lakini hawana funga ila kukaa na kiu tu? Ni wangapi wanaoswali usiku ambao hawana swala ila huambulia kupoteza usingizi wao tu? Hadithi hizi mbili zinatuthibitishia kuwa ufungaji kusoambatana na kujizuilia na maovu na machafu haumpatii Ufungaji faida yoyote. Kwa ndio maana tukasema kwamba maana ya funga kilugha na maana ya funga sheria. Sasa kuna umuhimu gani wa funga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kirejea Qur'ani sura ya pili aya 183, kwanza kabisa hii amri kwanza ni nguzo ya Uislamu. Yaani funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo ya Uislamu. Kwa kila Muislamu inahitajika kwamba atekeleze nguzo hii atakapokuwa na afya njema na umri ambao uliokamilika, basi inahitajika afunge. Allah anatukumbusha kwamba umuhimu katika Qur'ani katika sura ya pili ya 183 anasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga, yani saumu, kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Katika ilipo katika nguzo nyingine za Uislamu, mtu atakapovunja kwa maksudi nguzo hii hatabakia kuwa Muislamu, japo atajiita Muislamu na watu wakaendelea kumuita hivyo. Katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas amesimulia kuwa amesema, kuna viungo vitatu vinavyomuunganisha Muislamu na dini ya Uislamu, na yeyote yule atakayevunja kiungo kimoja katika hivi atakuwa amekana Uislamu na kuuawa kwake ni halali. Viungo hivi ni kushuhudia kuwa hapana mola isipokuwa Allah na kusimamisha swala tano na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abu Huraira amesimulia kuwa yeyote yule atakayeacha kwa makusudi kufunga siku moja mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani atakayeacha kwa makusudi hawezi kufidia siku hiyo hata akifunga kila siku katika umri wake wote uliobaki.